Naweza kusema kwamba ma surprise yanaendelea kama kawaida kutoka kwa GSM kwenda kwa Yanga kwa namna ambavyo wameamua kuweza kujitolea au kwa namna ambavyo wameamua kuweza kujitoa kuhakikisha kwamba Yanga kweli inakuwa ni timu bora. Na GSM wanasema hivi wenyewe sasa, anasema hivi: niweke wazi kuwa sisi kama GSM tumetenga dau kubwa la usajili. Niweke wazi kuwa sisi kama GSM tumetenga dau kubwa la usajili. Kauli hiyo, kauli ya ujenzi bwana, naweza kusema hivyo, au kauli ambayo ni nzito kidogo, na GSM wamekuwa wakifanya kwa vitendo, na miongoni mwa kitu ambacho tangu alivyosema kwamba wapo tayari kuweza kuisaidia Yanga, wamekuwa sio watu wa kuzungumza, bali wamekuwa ni watu wa kuweza kufanya kwa vitendo, hasa kwenye swala zima la usajili, wakisema kwamba tunamsajili mchezaji fulani, basi ni kweli utamwona Engineer Hersi Said ziara zikiendelea kwenye mataifa mbalimbali, akiweza kuangalia namna gani ambavyo anaweza kuweza kukamilisha. Sasa surprise kama kawaida amewahakikishia mashabiki, wapenzi na wanaoiunga mkono klabu ya soka ya Yanga kwamba tayari dau limeshakwisha kuweza kutengwa kwa ajili ya kuweza kufanya usajili. Karibu sana, hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Karibu, ruksa kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha asante kama wewe ni mfuatiliaji na umekuwa na sisi kila siku na kila wakati. Ruksa pia kushare na rafiki yako au kumkaribisha rafiki yako naye akasubscribe hapo, basi familia itakuwa ni kubwa zaidi. Mimi nipo tayari kukufahamisha kila ambacho kinaendelea au yale ambayo yameweza kuweza kunifikia. Swala kubwa kwa sasa ni kuhusiana na usajili ambao ndio kitu kinachozungumzwa kwa sana, au ndio jambo ambalo linazungumzwa na Yanga. Picha zilivuja mara baada ya kuweza kukamilisha usajili wa Shaaban Juma ambaye sasa ni rasmi amesajiliwa na kikosi hicho cha Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Wenyewe wanasema kwamba picha zimevuja, bado timu haijatoa taarifa rasmi kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo, ila tayari picha zimeonekana akiwa na Engineer Hersi Said wakati wakisainishana ama wakati wakiingia makubaliano ya Yanga pamoja na mchezaji mwenyewe kuweza kuitumikia timu hiyo, na mkataba unatajwa kwamba ni miaka miwili. Kwa hiyo taarifa inayosubiriwa ni taarifa rasmi tu kwamba watangaze kama club, na kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga, anasema wanasubiria dirisha la usajili lifunguliwe ndipo wamtambulishe Shaaban Juma kwamba sasa rasmi ni mali ya Yanga. Wakati hayo yakiendelea, makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga, pia ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni ya GSM, wadhamini wa Yanga hawa, namzungumzia engineer mwenyewe mkandarasi kwenye sekta yake hiyo bwana anafanya vizuri sana Engineer Hersi Said ambaye amefunguka na kuweka wazi kwamba mambo mazuri yanaenda kufanyika kama ilivyo kawaida. Engineer Hersi Said anasema hivi, na mnukuu hapa: kwa sasa tumejidhatiti kuhakikisha tunamaliza vizuri ligi kuu na kushinda kombe la shirikisho, halafu tuanze rasmi kujipanga na msimu ujao. Kwa sasa tumejidhatiti kuhakikisha tunamaliza vizuri ligi kuu na kushinda kombe la shirikisho, halafu tuanze rasmi kujipanga na msimu ujao. Lakini niweke wazi kuwa sisi kama GSM tumetenga dau kubwa la usajili wa nyota wapya. Tunataka kutengeneza timu bora, si tu kwa mashindano ya ndani, bali timu itakayofanya vizuri na kuweka rekodi kimataifa. Lakini niweke wazi kuwa sisi kama GSM tumetenga dau kubwa la usajili wa nyota wapya. Tunataka kutengeneza timu bora, si tu kwa mashindano ya ndani, bali timu itakayofanya vizuri na kuweka rekodi kimataifa. Engineer Hersi Said kama kawaida, kazi yake kila mmoja anaifahamu.
na kile ambacho GSM wamekuwa wakikifanya. Ameweka wazi kwamba wametenga dau kwa ajili ya kuweza kukamilisha sajili za baadhi ya wachezaji, na lengo ni kuweza kufanya vizuri ndani pamoja na nje, kwa maana ndani ya ligi kuu, pia kwenye mashindano mengine ndani nje ya ligi kuu. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo pia ni kwamba Yanga imetenga tayari dau kwa ajili ya kuweza kukamilisha masuala yote ya msingi, kwa maana ya bajeti ambayo tayari imeshakwisha kuweza kuwekwa wazi ya msimu mzima na jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Na hiyo bajeti tu nikukumbushe, kama hufahamu, ilipitishwa katika mkutano ambao Yanga waliufanya, mkutano mkuu ambao waliufanya, na timu hiyo ikapitisha bajeti ambayo imetajwa kuwa huenda ikawa ni tishio katika mashindano ya ndani na hata yale ya kimataifa, ikiwa mambo yataenda kama ambavyo imepangwa. Yani ile bajeti kama itatoka au pesa hizo zitatolewa, basi kweli msimu ujao Yanga itakuwa na kikosi bora, au tuseme itakuwa na wachezaji ambao ni walevu ile wanasema world class, yani wachezaji wa daraja la juu, kwa maana wanakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kupambana. Kwa hiyo ni bajeti ambayo ilipitishwa kwenye mkutano mkuu na kama majuma mawili hivi yamepita. Inatajwa kwamba ni bilioni 8 kwa ajili tu ya msimu wa 21 22, bilioni 8 mzee wangu, sio kitu kidogo. Bajeti ni kubwa sana hiyo. Kwa hiyo ni kutekeleza sasa au kuweza kuishi ndani ya bajeti ndicho ambacho kinatazamwa kwa sasa hivi, na kwa namna ambavyo Yanga pia kupitia GSM wanavyowahakikishia kwamba mambo yatakwenda vizuri au kila kitu kitakwenda vile ambavyo inatakiwa kwenda. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Salvatori Mtunga, haya, big up sana kwako. Anasema Metacha, unaona raha za Yanga na Simba. Ame comment hapo kuhusiana na ile surprise ambayo GSM ameifanya pia kwa wachezaji wa Yanga. Haya, Dietrich Oswald, Dietrich Oswald anasema engineer wewe uko juu, big up. Kama mwandishi anayekuhoji amecomment wewe ni Mangawa, anasema mambo mengi katika ulimwengu wa soka na utawala wake. Haya bwana, big up sana kwako Dietrich Oswald na wengine wengi tu ambao tutaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Mwema.